Nimeona mpaka hii kijana anaitwa bibi ya Ruto huyu wa Kikuyu ameita watu hapo kwake, anasomea Uhuru Kenyatta, si ndio? Na nimeona hawa watu ya ODM wanatumwa na Kasongo kutukana Rais Uhuru Kenyatta. Mimi nataka niambie watu ya ODM, Uhuru Kenyatta ni mtoto wetu na ni kiongozi wetu. Mwachane na yeye kumtukana. Alijaribu kusaidia nyinyi mpate uongozi, mkashindwa kupiga kura. You cannot blame Uhuru Kenyatta. Nimeona mpaka hii kijana anaitwa bibi ya Ruto huyu wa Kikuyu ameita watu hapo kwake, anasomea Uhuru Kenyatta, trying to belittle our leader President Uhuru Kenyatta, telling Uhuru Kenyatta, oh, heal and move on. Let me tell you, wewe bibi ya Ruto, Uhuru Kenyatta did not lose any contest to William Ruto. Uhuru Kenyatta just made one mistake. He decided to be decent, to be a decent leader, and hesitated to tell us kinagaubaga William Ruto ni nani. He was just speaking in parables that Ruto is not good for this country, but he never gave us details. If he gave us details, the ones I give the people of Kenya now, hakuna mtu ya Mlima Kenya angepigia Ruto kura. Kweli ama uongo? So don't say you defeated Uhuru Kenyatta. You are beneficiaries of his decency. He was just decent. He didn't want to go too much inside. Lakini kama mimi Uhuru Kenyatta alikuwa ameniambia mambo ya Ruto ile mimi najua, mimi ningeambia nyinyi hatungechagua huyo Ruto. So wewe kijana bibi ya Ruto, hapana belittle our president Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta hapana rika yako, wewe ni kijana mdogo. Respect our fourth president and our leader here in the mountain. Na mimi niko na jukumu, hakuna mtu nitakubali amharibie Uhuru Kenyatta sifa yake. I will not allow it. I have a responsibility. Uhuru is retired, apumzike, but tunataka aheshimiwe. Amekuachia nchi, ulikuwa unatuambia Uhuru ni mlevi ndio ameharibu Kenya. Amekuachia mwaka 3 umeharibu. Sasa unatafuta watoto wadogo watukane Rais Uhuru Kenyatta. Give Uhuru Kenyatta a break. And Uhuru Kenyatta has a right, constitutional right, to associate with whoever he wants because he's a Kenyan. So I don't want to see our young people here wanatumiwa na Ruto kutukana Rais Uhuru Kenyatta. Na wewe Ruto, kama wewe ni mwanaume kamili, kuliko kutuma hawa watoto, huyo bibi yako na hao wengine, si wewe utukane Uhuru Kenyatta, sisi tukujibu wewe mwenyewe. Why are you sending Junet? Natuma Wanga, natuma Ichung'wa, nani nani? Si ujitokeze wewe kama ni mwanaume utukane Uhuru Kenyatta, then tutakuamkia the following day tukuambie mambo yako. Mambo yako mingi hatujasema. We have also been decent. But if this onslaught on Uhuru Kenyatta continues, I'll have no choice now but to undress you, William Ruto. Na nitakuanika sasa. Mimi nakujua sana. Si ndio? I've also been decent. Nataja tu ile ya juju. Niko na ile ya ndani. Leave President Uhuru Kenyatta alone. Stop using those young leaders to abuse our leader. Let Uhuru Kenyatta be. Let him retire in peace. And let him associate with whoever he wants, because he's a Kenyan and he has a constitutional right. And let you not belittle him that you defeated him. It's only that he was decent. Had Uhuru Kenyatta be like me, angetuambia mambo ya hii mtu ile ya ndani, Ruto hangechaguliwa. Lakini Uhuru alikuwa muungwana. So leave him, wachana na yeye tafadhali. Let Uhuru Kenyatta be. Awachiwe nafasi apumzike, angalie watoto wake na wajukuu, apate heshima yake kama kiongozi wetu, because that's the right thing to do. Na hatutaki tulete maneno ambayo haina haja. Kati watu waitu nitwaiguithania, nimukugeithania, nimukugitira ruriri, eh? Na mugitire ruriri tondu thina witu ni kunda ngutume, kunda ngutume, na ni muciui, na ni muciui. Muthure itungati andu mangirugama na andu a Githunguri, andu mangirugama na andu a Kiambu, andu mangirugama na nyumba itu ya Gikuyu na Mumbi, andu matangĩendia raia nda ciao, andu marĩkaga ũrĩa kwagĩrĩire hĩndĩ ciothe.
Na andũ acio mekuona nĩ aingĩ, mumahe chance. Nĩ mũgwĩka ũguo andũ aitũ? Nĩ mũgwĩka ũguo? Niĩ nĩ ndakena mũno. Ngai witũ amũrathime, amwĩke wega, mũrore magũkumia, amwararamĩrie mĩhaka, amũgitĩre kuma kwĩ ndwari, mĩciĩ yanyu yurage irathimo ihiana mbura njega. Kibaki alichaguliwa 2002 akatutengenezea free primary education. Uhuru Kenyatta akakuja 2013, day secondary school ikakuwa ni free. In 3 years Ruto ameharibu hiyo yote. Tunaongea leo, pesa ya capitation ya last year mashule haikupata. Mashule yote iko na madeni, maprincipal wamezima simu kwa sababu ya kusumbuliwa na suppliers. Tunaenda hii January hakuna pesa ya capitation. Minister anasema iko, Kasongo anasema iko. Kama hajapeana ya last year, ni ya mwaka huu atapeana tena? Hii ni serikali confused. Ile watoto wamemaliza grade 9, vijana amepita, anakuwa admitted shule ya day, yeye anatoka hapa Kiambu, anawekwa day school Kericho. Mtoto mwingine msichana amealikwa shule ya vijana. This is a totally confused government because the fish rots from the head. Huyu Kasongo is a confused person kwa sababu hakuna kazi anafanya, kazi yake ni kufanya deals na kutafuta pesa. Sasa hapa kwetu shule zetu Alliance, Mang'u, wapi, watoto wetu hapa wamepelekwa shule iko chini na marks yao iko juu. Watu wengine wameletwa kwa mashule zetu hapa. There is total confusion kwa mambo ya shule. Parents do not know what to do. Alafu Kasongo anasema ati anataka kutupeleka Singapore. Sasa wewe Kasongo, kabla utupeleke Singapore, si ulipe pesa ya shule? Kabla utupeleke Singapore, si ulipe pending bills? Sasa hii Singapore ulisema watoto wapigwe risasi kwa mguu, hii ni Singapore gani? Mundu ucio akwenda guthekererwo na ngwiciria twauga ndaria take njuge nĩ ngũmũtwara Singapore rĩ, mutheke ndagĩka ta 3. Wakenya wenzangu, nataka nipeleke nyinyi Singapore. Si Wakenya twende Singapore? Ala, Wakenya, mimi niko na plan na ile plan niko nayo.